Unaitwa nani?
Mi naitwa Eunice Arasa, nimeokoka.
Amina.
Nimetoka Naivasha.
Unatoka Naivasha.
Nilikuja hapa, ninakujanga.
Yes. Yes.
No, wakati nilijua TV yako, mimi nilijua tu kupitia, nilinunua ile TV kubwa, nilikuwa na kale kadogo.
Yes.
Siku moja nikascroll ile TV nijue kila channel ya uhubiri wote, ndio nikakupata.
Yes. Amen.
Nilikupata saa 5 nikienda kulala, nikalala. Nilipoamuka nikasikia Roho wa Mungu akiniambia tafuta ule mhubiri.
Yes.
Si ulikuwa unamaliza ujumbe.
Ehe.
Ndio nikaanza kuscroll. Sasa sikujua inaitwa aje, nikascroll mpaka nikakupata.
Yes.
Nilikuja hapa wakati ule wa ibada ya nyota. Mimi mwenyewe ni mfanyibiashara, lakini nilikuwa nikifanya biashara zote sinakufa, sinakufa, sinaisha.
Yes. Ehe. Ehe.
Wakati nilikuja wakati wa ibada ya nyota, ulitabiri hapa ukasema kuna watu nyota zao zitarejeshwa.
Yes. Yes. Yes.
Mimi nilikuwa wa kwanza kuanguka.
Amina.
Duka, nilienda tu nyumbani, mimi sijui vile nilifungua duka, niko na duka saa hii.
Yes.
Nilifungua duka, niko na duka sasa.
Amen.
Na sikuwa na hiyo mpango, nilikuwa nimekaa tu kwa nyumba.
Lakini after nyota kurudi, duka uko naye.
Tena
Unajua ni kwa sababu kama wewe si wa kuandikwa kazi, wewe ni wa biashara. Hakuna siku utafanya kazi na ufanikiwe. Siku tu utapata nyota yako. Nyota inakumulikianga mahali unatakana uende. Nyota ya Yesu ndio iliongoza kina Mama Njusi. Sasa kuna duka.
Niko na duka sasa.
Aha.
Niko na duka. Juzi vile ilikuwa one on one wakati ulituambia tukuje one on one, si hii ya last week, ile ingine.
Yes. Yes.
Nilikuja na nikaongea na wewe.
Aha.
Mzee wangu alikuwa hawezi nisikiliza chochote ninamwambia tupange.
Yes.
Lakini nimeshangaa.
Aha.
Siku hizi anakaa chini ananiambia 1 2 3. Na alikuwa anasikiliza watu wao sana.
Aha.
Mimi singemwambia kitu, lakini wangepigania simu wapange mambo. Lakini nilishangaa hii wiki One on one.
After kutoka one on one.
Hata huku niombea, uliniambia tu vile nimekuja kwa hii Mesa ya kinabii, mambo itabadilika.
Aha. Mesa ya kinabii. Yes. Bas. Hata mwingine jana alifika kwa hapo akaniambia sasa tutaomba. Nikamwambia hapa hatuombangi. Shika mesa, akashika. Nikasema Bwana mtendee, akatoka. You know, nimekuambia niko more than vile unaniona. Vile unaniangalia macho yako inakudanganya. Vile unanifikiria mawazo yako inakudanganya. Lakini kama utafunuliwa tu kidogo ujue mimi ni nani kwako, utaenda saa hiyo. Kwa hivyo mzee anasikia.
Saa hizi hata akipigiwa simu aambiwe mambo yenye wanataka kufanya na watu wao, ananiambia na ananiambia mimi sitakubali hiyo mambo yako.
Yeah. Anakuambia. Yes. Hiyo ndio furaha ya ndoa. Mungu akubariki mama, na Bwana atende muujiza kwako.
Mzee amebadilika.
Amebadilika.
Apostle, mzee amebadilika.
Na pesa iko.
Pesa hata alikuwa atupei pesa.
Yes.
Na alikuwa na ile roho ya hii ya umalaya.
Yes.
Amesikiliza hii mahubiri yako, ninaona amebadilika.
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 Ukisikia mama akisema mzee amebadilika, wewe usiongeze kitu, piga makofi mazuri. Sema amina. Mungu akubariki sana mama. God bless you so much.
Amen.